Mambo vipi? Ni Alhamisi tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2024. Chelsea alfajiri ya kuamkia leo imeambulia sare ya 2-2 na klabu ya Wrexham katika mechi ya kujipima nguvu kwa maandalizi ya msimu mpya iliyochezwa katika uwanja wa Levi's, jimbo la California nchini Marekani. Mabao ya The Blues yalitiwa kimiani na mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku
pamoja na kiungo wa Ufaransa Lesley Ugochukwu.
Mabao ya Wrexham yalisababishwa na utepetevu wa safu ya ulinzi ya Chelsea kutokana na mfumo wa kucheza boli kutoka safu ya nyuma, ingawa kocha Enzo Maresca ametetea mfumo wake akisema kwamba mwishowe wachezaji wa Chelsea wataingiliana na mfumo huo. Ni mfumo ambao unahitaji kipa ambaye ni mzuri, sio kwa mikono pekee, bali pia katika kutumia miguu yake, hasa katika usambazaji wa mipira. Ndiposa Chelsea wametuma ombi la takriban euro milioni 20 kwa klabu ya Villarreal nchini Uhispania wakiwa na nia kumsajili kipa Filip Jorgensen. Ingawa The Yellow Submarines wanataka hela hizo ziongezwe, Jorgensen tayari amekubali kujiunga na Chelsea. Klabu ya Atletico Madrid nchini Uhispania ina imani kwamba itafanikiwa kumsajili kiungo wa England Conor Gallagher, umri wa miaka 24, kutoka Chelsea. Ni mchezaji ambaye anatarajiwa kuondoka darajani kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi. Vigogo wa Italia AC Milan wanapanga kumsajili mshambuliaji wa Albania Armando Broja, umri wa miaka 22, kutoka Chelsea. Vilevile Milan wanatarajiwa kukamilisha usajili wa fulbeki wa Brazil Emerson Royal kutoka Tottenham Hotspur. Juventus imeanzisha mazungumzo na mawakala wa mshambuliaji wa Ujerumani Karim Adeyemi, umri wa miaka 22, ili kujaribu kumshawishi ajiunge nao nchini Italia. Kumbuka ni mchezaji ambaye amekuwa akimezewa mate na klabu ya Chelsea hivi majuzi. Nayo klabu ya AS Roma inamsajili kiungo wa Argentina Matias Soule, umri wa miaka 21, kutoka Juventus. Napoli haijafikiana na Chelsea kuhusiana na ada ambayo inafaa kulipwa katika usajili wa mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku, umri wa miaka 31. Napoli wanataka kulipa zaidi ya pauni milioni 25 huku Chelsea wakitaka takriban na pauni milioni 37. Usajili wake hata hivyo utategemea na iwapo vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain watafanikiwa kumsajili mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen kutoka Napoli. Arsenal iliambulia sare ya bao 1-1 na klabu ya Bournemouth, lakini ikapata ushindi 5-4 kupitia mikwaju ya penalti kwenye mechi ya kujipima nguvu pia kwa maandalizi ya msimu mpya wa EPL ambayo ilichezwa katika uwanja wa Dignity Health jijini Los Angeles, jimbo la California nchini Marekani. Kiungo wa Ureno Fabio Vieira aliiweka Arsenal kifua mbele dakika ya 17, lakini winga wa Ghana Antoine Semenyo akasawazisha katika dakika ya 71. Kiungo wa England Emile Smith Rowe hakujumuishwa kabisa katika mechi hiyo, huku kocha Mikel Arteta akithibitisha kwamba kuna shughuli ambayo inamhusu iliyofanya asichezeshwe kwenye mechi hiyo. Shughuli yenyewe inaaminika kwamba ni uhamisho. Klabu ya Arsenal imekubali ombi la pauni milioni 35 kutoka Fulham ili kumsajili Emile Smith Rowe. Winga wa England Reiss Nelson huenda pia akaondoka ugani Emirates kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi. Nelson anamezewa mate na mabingwa wa ligi ya daraja la pili nchini England msimu uliopita Leicester City pamoja na wananyundo West Ham United. Vilevile mshambuliaji wa England Eddie Nketiah, umri wa miaka 25, inasemekana kwamba amekubali kujiunga na klabu ya Olympique Marseille nchini Ufaransa. Mlinzi wa Italia Riccardo Calafiori, umri wa miaka 22, atakamilisha vipimo jijini Los Angeles kabla ya kujiunga rasmi na kikosi cha Arsenal nchini Marekani. Klabu ya Crystal Palace inapanga kumsajili winga wa timu ya taifa ya Senegal Ismaila Sarr, umri wa miaka 26, kutoka Olympique Marseille nchini Ufaransa. Licha ya kuwa kumekuwa na fununu kwamba fulbeki wa England Trent Alexander-Arnold aliye na umri wa miaka 25 anawindwa na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Real Madrid, mchezaji mwenyewe amesema kwamba nia yake ni kusalia Anfield msimu ujao. Mkataba wake unakamilika mwaka 2025. Manchester United watalazimika kumwachilia fulbeki wa England Aaron Wan-Bissaka, umri wa miaka 26, ambaye anamezewa mate na wananyundo West Ham United, ndiposa wamsajili fulbeki wa timu ya taifa Morocco Noussair Mazraoui, umri wa miaka 26, kutoka Bayern Munich.
Usimamizi wa Manchester United ungali unaendeleza mazungumzo na Paris Saint-Germain ili kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya Uruguay Manuel Ugarte, umri wa miaka 23. Vilevile Red Devils wanammezea mate kiungo wa timu ya taifa Denmark Morten Hjulmand, umri wa miaka 25, kutoka Sporting Lisbon nchini Ureno. Mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund amekabidhiwa jezi nambari 9 ili kuongoza katika safu ya mashambulizi Old Trafford msimu ujao. Hojlund katika msimu wake wa kwanza msimu uliopita alifanikiwa kucheka na wavu kwa jumla mara 16. Wakati huo alikuwa anavaa jezi nambari 11, lakini hivi sasa amekabidhiwa nambari iliyo na historia kubwa sana Old Trafford, iliyokuwa ikivaliwa na Anthony Martial kabla ya kuondoka timu hiyo. Kikosi cha Manchester United kimeelekea nchini Marekani ambapo watacheza mechi kadhaa za kujipima nguvu kwa maandalizi ya msimu mpya wa EPL. Mechi ya kwanza itakuwa Jumapili alfajiri Los Angeles dhidi ya Arsenal. Kikosi hicho kinajumuisha wachezaji chipukizi na pia wachezaji walio na uzoefu wakiongozwa na kipa wa Cameroon Andre Onana, yupo Tom Heaton, sajili mpya Leny Yoro, Harry Maguire, Victor Lindelof, Jonny Evans. Katika safu ya kati kuna Casemiro, Mason Mount. Katika safu ya mashambulizi Marcus Rashford, Jadon Sancho pamoja na winga wa Brazil Antony. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia Inter Milan wameonyesha nia ya kutaka kumsajili mlinzi wa Poland Jakub Kiwior, umri wa miaka 24, kutoka Arsenal. Na hatimaye klabu ya Al Ittihad nchini Saudia imekamilisha usajili wa winga wa Ufaransa Moussa Diaby, umri wa miaka 25, kwa takriban euro milioni 60 kutoka klabu ya Aston Villa. Diaby anaungana na wachezaji wengine kutoka barani Ulaya akiwemo mshambuliaji wa Ufaransa Karim Benzema, kiungo wa Les Bleus N'Golo Kanté pamoja na kiungo wa Brazil Fabinho. Mwisho wa makala leo.